Mkuu, inaonekana yeye hahusiki na chochote katika hili. Na tumeelekea nyumbani kwao na kukuta nyumba ina zindiko. Kwao haikuwa rahisi kuingia ndani mkuu wangu.
Hilo sisi alituhusu. Alafu aliruhusu vipi nyama iondoke akati ilikuwa mikononi mwake na ana uwezo mkubwa wa kuzuia? Sasa basi tunasubiri siku ifike, tunataka nyama yetu, la sivyo tutakula wewe.
Inawezekana mzee Zuma Ifeki atakuwa amegundua kuwa anafuatiliwa na ndio maana akaamua muue Singamu.
Hivi bado naamini kuna mzee Zuma Ifeki? Hebu acha hizo imani zako potofu.
Sawa, ila mimi acha niendelee kufuatilia, alafu nikuletee ukweli kiganjani, maana umekuwa mkaidi sana.
Wewe endelea kumfuatilia na wewe tukupoteze. Maana huyu ambaye mlikuwa mkiamini kuna mzee Zuma Ifeki leo hatupo naye tena duniani. Na isitoshe bado unaamini kifo chake mzee Zuma Ifeki anahusika. Je, vipi kama itakuwa ni kweli na yeye akagundua kuwa wewe unamfuatilia?
Kim, mapenzi yana utamu unaopatikana baina ya nyoyo mbili zilizorandana kihisia. Siwezi kuidhulumu nafsi yangu kwa kushinda kudhihirisha huba nililonalo juu yako. Kwenye utamu kuna maumivu ndani yake. Kwa nini niumie angali upo specialisti wa kuyatibu maradhi yangu? Mapenzi ni hadithi za siku nunu. Nimekupenda we ashki majinunu. Muda wote umekuwa ukizunguka akili yangu. Haiba yako imekuwa ikitengeneza taswira zinazonivutia na kujirudia hata nikilala naiweseka huku nikilitaja jina lako. Kim, najua ni ngumu sana kunielewa kulingana na mambo uliyopitia, lakini amini kwangu upo katika mikono salama.
Ila wanaume
Wanaume wamefanya nini?
ni waongo sana.
Kim, macho ni organ pekee inayodhihirisha ukweli wa kihisia ulioko moyoni.
Usiniangalie hivyo mwenzio, naona aibu.
Look at my eyes. Usiogope. I wanna tell you something. You know what? Love is a beautiful thing you can't understand ever. Unaweza ukaumia leo na leo leo ukampata mtu sahihi atakayekusaulisha maumivu yote. Na ndio maana tunasema mapenzi ni utoto, ingawaje wanaopendana si watoto.
Wanawake wenye bleach huwa wasumbui hata kidogo, yaani maji mara moja tu. Wanajifanya waogaoga wapate wanachokitaka. Pia mimi nilifeli awamu hii kwa sababu alinishtukia, ila awamu hii lazima nimalize.
Mimi naona tunamchelewesha chelewesha tu, bora tungemuua kawaida. John akienda mjini akatafuta na kutafutaga, maana mambo yameshakuwa mengi. Itakuja fika siku asimpe, tukawa tumepoteza muda bure.
Mwenye bleach abanie, uliona wapi shoga yangu? Yaani yule maharage ya Mbeya, maji mara moja tu.
Kwa sababu ana bleach hawezi kutusumbua. Lazima tumalize kazi shoga. Oi.
Ameisha habari yake.
Hebu subiri kwanza. Nikwambie kitu Medi.
Niambie kipenzi changu.
Mimi mwenyewe nakupenda. Yaani mwanamke yoyote yule mwenye hisia za kike lazima avutiwe na wewe. Kwanza ni mwanaume mzuri, uko smart, unanukia. Na sijui umewezaje kukaa huku.
Ah, umesahau kama nilikwambia dada yangu ndiye anaipenda tukae huko.
Kweli.
Mm.
Naomba nikwambie kitu. Kuanzia sasa mimi na wewe ni wapenzi, si ndio?
Oh, nashukuru sana kipenzi changu. Asante.
Ukiondoka Marekani utaondoka na mimi?
Namwacha namwachia nani? Nakupenda sana Kim.
Nakupenda zaidi.
Ngukonzelo, ngukonzelo kagala barua, ngukonzelo. Hai, ngukonzelo kagala barua, ngukonzelo, ngukonzelo, ngukonzelo kagala barua, ngukonzelo. Ngukonzelo kagala barua, ngukonzelo. Hai, ngukonzelo, ngukonzelo kagala barua, ngukonzelo.
Kuanzia sasa ndugu yako yuko sawa kabisa, na hakuna mchawi yoyote mwenye uwezo wa kumgusa. Na kama watasubutu kumgusa, basi mtawazika mchana kweupe, na kama mtashindwa kuwazika wao, basi mtanizika mimi. Mimi ndo Setebe la Masetebe, sijawahi kuwa na tiba za uongo.
Vipi? Mbona unataka kuondoka bila kumuona mwenzio?
Mwenzangu yupi? Kama mlikuwa mnajua huyu ni mume wangu, mngefanya vitu bila kunishirikisha. Hali ya kuwa mnajua mimi ni mke wake wa ndoa. Tena mkaja kwangu mkamuiba. Hiyo inamaanisha kuwa mimi siwezi kumtunza, si ndio?
Mdogo wangu, sasa hapo tatizo liko wapi? Hali ya mmeo tayari imeanza kuimarika. Huoni kama ni jambo la kufurahisha hilo? Mimi nilijua utafurahia maendeleo ya mume wako.
Ah, unataka mimi niliwe nyama?
Nini? Nyama?
Hem, nipishe bwana, nimevurugwa.
Wapenda nao hao.
Hapana dada, usiseme hivyo bana.
Mimi nilikuwa nawasubiri, nataka nitoke hapa.
Unataka uende wapi?
Nilikuwa naelekea kule kwenye shamba langu la bondeni.
Uogopi peke yako? Au kule kuna watu?
Hapana, kwa ajili yako na kakaangu wala siogopi. Nataka niwaache mjimwaemwae ili niitwe shangazi.
Dada bana, acha hizo bana.
Naomba nipumzike pale.
Sawa,
Baby, naomba niende msalani mara moja.
haina shida.
Wewe unataka kukimbia. Sasa sikia nikwambie, huwezi kukimbia. Unachotakiwa kufanya, yule mwanaume wako unayempenda inabidi apatikane na aliwe nyama. La sivyo, popote utakapoenda tutakufuata, kwa sababu una mwili wetu ndani ya mwili wako.
Mimi nataka Kindolo anioe, ila yule mwanaume ana wanawake wengi sana. Naona kama sitafanikiwa.
Mimi naweza kusaidia Kindolo akuoe, ila sidhani kama unaweza kukubali.
Niko tayari kufanya lolote, ni mradi tu niwe mke wake.
Sisi tuna chama chetu na siku zote huwa tunafanya mikutano usiku, na kama kuna mwenzetu anakuwa na matatizo ni lazima tumsaidie. Na huyo Kindolo kuna dawa anatengenezewa, anakaa yeye mwenyewe kwenye mstari tu.
Huo si uchawi jamani?
Ukiwa na imani unaweza kufanya jambo lolote lile ambalo mtu yoyote hawezi kufanya. Ni watu tu na fitina zao wanaamua kutuchafua na kutuita sisi wachawi, ila uhalisia sisi hatuna madhara kabisa. Kwa unavyoniona mimi naweza nikawa mchawi?
Ufanani kabisa, na ndio maana siamini.
Hapo sasa umenielewa pointi yangu. Sio uchawi, ni kikundi tu cha imani. Kama unataka kusaidika, unakaribishwa.
Kwa jinsi ninavyompenda yule mwanaume, niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake.
Huyu ni rafiki yangu, anahitaji msaada. Ana mwanaume wake anampenda sana, ila mwanaume wake hajatulia na hayuko tayari kwa ndoa, na nimemwelekeza kila kitu.
Upo tayari kuingia kwenye chama chetu?
Ndiyo mama, na ni kwa sababu nahitaji mwanaume wangu anioe, na nishamwambia hili swala mara kadha wa kadha, anaingilia huku na kutokea kule.
Basi ukiingia kwenye chama chetu, huyo mwanamume atakuoa, na sio kukuoa tu, bali utaheshimika pia mtaani.
Wewe ndio sababu ya maisha yangu yote kuwa hivi. Bila wewe kunishawishi kuingia kwenye uchawi, ningeishi maisha yangu vizuri tu na Kindolo wangu.
Shh! Usiseme chama cha kichawi, sema chama cha imani. Kwa hiyo rafiki yangu, usijisumbue kuondoka. Ili usiliwe, fanya juu chini, nyama mume wako ipatikane, la sivyo kitakulamba.
Kuna kitu nahisi hakipo sawa.
Kwa nini?
Mwanamke wako hayupo.
Mdogo wangu, eti njia kutokea barabarani wapi?
Ni huku nyoosha moja kwa moja.
Wifi?
Wewe umefikaje hapa?
Jamani wifi, nilikuwa naelekea shambani.
Ghafla tu? Au mmesahau mliniambia kufika barabarani natumia masaa 8?
Jamani, sisi tulifanya vile kwa sababu tulikuwa tunakupenda na tulikuwa tuhitaji uondoke pale nyumbani. Au kuna chochote kibaya wifi yangu?
Nisikilize kwa makini. Tena naomba usinisogelee. Najua kwamba wewe sio wewe.
Ha? Kama mimi sio mimi, kumbe mimi ni nani?
Sijui wewe ni nani, ila najua wewe sio wewe.
Kumbe umetujua eh? Ndio maana ukakimbia.